Mkali wa mziki ALIKIBA ameingia kwenye headline mpya siku ya leo baada ya kutajwa kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye ataongoza genge ama kikundi cha waburudishaji ama watu wa burudani katika ufunguzi wa michuano mikubwa barani Afrika, African Football League, ambapo kesho Simba mnyama atakutana na Al Ahly katika mechi ya kwanza ya ufunguzi, na hili ni shavu kwa mara ya kwanza ni ameingia kwenye history. Na leo ALIKIBA ameweza kuposti ujumbe mkubwa kuhusiana na show hiyo ya aina yake. Ni dakika 23 toka post, naona followers ni wengi sana, likes ni nyingi sana, ikiwa ni kitu kikubwa sana. Na ameposti na kuandika ujumbe huu: "Big day for the African football continent, proud to be headlining the first ever football league open ceremony Tanzania, tukiwa kama nipo tutasomana." Aka hashtag pale CAF, FIFA World Cup and the AFL Africa. Ni ujumbe mzito huu wakiwa na hashtag mbalimbali kuhusiana na show hiyo kubwa. Comment ni nyingi sana kwa muda mfupi, nyingi zikisema jamaa anapishana na gari la mshahara. Hapa sio akimaanisha jamaa yetu upande wa pili ambaye alikuwa kwa upande sana wa timu moja hivi, alikuwa mmoja kati shabiki wa Simba, lakini baadaye akawa kidogo sio wamezinguana, kuna mambo kama yako sawa upande wa pili kule. Lakini comments zinaendelea, nasema tunaona sasa Simba hakuna heshima, nenda tukaheshimiane kesho, maana dunia nzima inatutazama. Please Mwijaku usiwepo, maana ataharibu shughuli. Kama unavyojua ALIKIBA akiwa ndani ya stage kuna mtu kama Mwijaku anakuaga pembeni yake pale, lakini wengi wanakataa uwepo wake wakionyesha kwamba ataharibu shughuli. Na comment nyingi sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Official Mvunge anasema elewa neno first ever, yani hapa Simba la Simba la Masimba kapishana na gari la mshahara kisa yule Manara. Ya, unajua ni comment fulani hivi ambazo zinaonyesha kwamba kuna jambo fulani ambao alikuwa sawa kwa upande wa pili ambaye alikuwa anaonekana yuko karibu sana na Simba. Hizi ni comment nyingi sana zipo kwenye page ya ALIKIBA nikionyesha kwamba ishara ndani ya mziki wa Bongo Flava ni heshima kubwa sana. Wangeweza kuchagua wasanii wowote kutoka barabara East Africa, West, lakini kwa sababu ni Afrika, lakini wakaamua kutoa heshima kwa wasanii wa Afrika. Lakini pia tumeona waziri mwenye dhamana ya michezo ametangaza kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wataonyesha show kubwa ni msanii mzawa kutoka nchini Tanzania, na leo ALIKIBA tayari amemtangaza, ikimaanisha kwamba ni Mtanzania huyu ALIKIBA. Hii ni ishara nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Jina langu ni Yasini Ngitu, endelea kuwa nami Instagram @YasiniNgitu, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube @Bongo5, lakini pia njoo Facebook pale, toa maoni yako, Twitter na Instagram @Bongo5 kwa ajili ya mambo mengi zaidi.